Neti 2024. Tumaini la milele. Mwambie rafiki, jipange kubarikiwa. Ninawaalika watazamaji wetu mlioko mbali na karibu na wale wote ambao mpo hapa katika kituo hiki cha Kihesa na vituo vingine vinavyoendelea kufunguliwa. Mbarikiwe na Bwana mnapojipanga kusikiliza mada zetu zinavyoendelea jioni ya leo. Na Bwana awabariki sana. Kabla hatujaanza kipindi hiki, nilitamani kuomba na kundi maalum. Kundi hili nitaomba na kundi la vijana. Kama wewe ni kijana kuanzia miaka isiyozidi 35, kuanzia 0 mpaka 35, upo hapa Kihesa, simama tuombe pamoja. Lakini kama upo kule kituoni unatutazama mahali, ukiwa kazini kwako, katika shughuli yako unaoifanya, simama tuombe pamoja jioni ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, mbele zako, mbele ya uso wako wapo vijana waliosimama ambao umri wao hauzidi miaka 35, wa kike na wa kiume. Katika kundi hili wamo watoto. Bwana, kwa sababu unawapenda na umewaweka katika uso wa dunia hii, Baba, watetee katika maisha yao kila siku. Wafiche chini ya mbawa zako, shetani asiwaone. Mivuto ya dunia hii waepuke, Mungu wa mbinguni. Wengine wanatafuta wenzi wa maisha, wapatie wale uliowachagulia wewe. Wengine Yesu wamekatishwa tamaa na kwa jina linalotumika siku zote wamepigwa na vibuti. Baba, kwa kila aliae, kwa kila apigae simu na simu haipatikani, Mungu wa mbinguni mpatie tumaini. Kwa kila awaye yote anayezunguka na bahasha kwenda katika kutafuta kazi na kazi haieleweki, amedhalaulika, hata mwingine anakejeliwa mahali anapoishi, wameshamchoka. Baba, mletee tumaini. Nyumbani wameonekana ni mzigo, maana hana mchango wowote katika familia. Baba, mletee tumaini. Baada ya mikutano hii, kijana huyu akawe kiumbe mwingine aliyeridhishwa na wewe kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Bwana awabariki sana. Niwalike katika mada hii ya thamani, vijana na watu wazima. Jana tulianza tu utambulisho au utangulizi wa awali, tumaini la milele kwa familia. Kwa nini tunahitaji tumaini la milele? Mgeukie rafiki mwambie, kwa nini tunahitaji tumaini la milele? Namshukuru Daktari Pasco kwa mianzo mizuri ambayo ameanza leo kutuonyesha uhitaji wa kuwa na afya, na afya ya kimwili inategemea afya ya kihisia na afya ya kiakili pia. Nami nakuja kwako kukwambia haya yote yakiunganisha mada anazofundisha na atakazoendelea kufundisha Daktari Pasco na nitakazozifundisha hapa na zile ambazo mtumishi wa Mungu Pastor ataendelea kufundisha hapa, Pastor Njuguna, zote zina uhusiano wako wa kukufanya uwe vizuri unapoendelea kumngoja Yesu anapokuja mara ya pili. Kwa nini tumaini la milele jioni ya leo? Wale mnaotazama katika viambaza, kusudi la Muumba limeshaharibiwa na yule muovu. Mungu alikusudia watu waishi kwa furaha katika bustani ambako ndege wanacheza na wanadamu. Hivi leo ukienda kumkamata ndege anakimbia, maana anakuogopa, anajua unaenda kumdaka, lawezekana umfanye kitoweo. Anakimbia, kuku anakimbia, hasa siku za sikukuu. Jogoo hajiamini tena. Kuku wa mitetea yote inakimbia, maana haina uhakika kwamba Krismasi hii ndio mwisho wangu kuishi au Pasaka hii ndio mwisho wangu kuishi. Oh, oh. Wapendwa, maji yamekauka, mito iliyokuwa mizuri katika mji huu wa Iringa sasa haina maji tena, watu wanahangaika, ardhi imekuwa nyingine, maisha yamekuwa tofauti. Yote yana mchango kutufanya kukosa matumaini. Kilimo kimekuwa shida, watu hawavuni pamoja na jitihada kubwa wanazozifanya. Oh, tumaini, kusudi la Muumba limeharibiwa. Tunahitaji tumaini. Ambaye anatarajia labda alime mwaka huu heka 5, familia yake ipate pesa, watoto wale chakula, mwenzi amheshimu kama baba anapambana. Oh, anaambulia debe 2 za mahindi. Oh, tumaini limetoweka. Mwovu ameingilia mfumo wa Mungu aliokuwa ameuandaa kwa ajili ya maisha yako.
Dhambi imeondoa tumaini la milele. Sikia, mwandishi mmoja anaitwa Adam Augustine ambaye ameandika kumbukumbu hii katika Encyclopedia Britannica, anasema kwamba baada ya dhambi, anasema kwamba hii dhambi ninayoongelea kuingia hapa katika dunia na kupoteza tumaini, anasema kwamba tumaini hili ambalo Mungu alikusudia tuzaane na kuongezeka pia limetoweka kwa kiwango cha hali ya juu. Sikia, mwaka 2000 katika nchi ya Netherlands ilianza kurasimisha ndoa za jinsia moja. Sheria hii ilipitishwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2001, na hivyo watu wa Netherlands wakawa wameruhusiwa kuwa na ndoa za jinsia moja. Ukiolewa mwanaume na mwanaume wakioana hakuna shida, ni sheria ya nchi. Mwanamke na mwanamke wakioana hakuna shida, ni sheria ya nchi, walipitisha watu wale. Kama haitoshi, baadaye nchi zingine na nukuu zilifuata, ikiwa ni pamoja na Canada. Wao walipitisha mwaka 2005. Zamani zile kuna watu ambao mko hapa mlikuwa mjazaliwa. Mwaka 2005 walipitisha sheria hii. Kama haitoshi, Ufaransa wao walipitisha mwaka 2013. Wengine mko hapa mmezaliwa na wengine mpo hapa mlikuwa hamjazaliwa. Lakini nchi ya Marekani na yenyewe haikuwa nyuma, ilihalalisha ndoa za jinsia moja mwaka wa 2015 na Ujerumani ikafuata mwaka 2017. Leo hii nchi nyingine hata za Afrika zimekubaliana na swala hili. Hofu ya kutokuzaliana na kuijaza nchi imetawala. Oh, tumaini li wapi? Tumaini li wapi kwa vizazi vijavyo? Nyumbani hakuna furaha tena, sema oh, oh. Huyu mama amejuaje? Hata leo nimetwangwa kofi. Hata leo nimeondoka nyumbani kibishi. Hali haikuwa nzuri. Hata sasa simu yangu sijapokea hata message ya mwenzi wangu kunijulia niko wapi. Hata leo hii mwenzi wangu hajalala nyumbani. Huyu mama amejuaje? Oh, Yesu yupo. Ndio maana katika mikutano hii tunatangaza tumaini la milele litokalo kwake. Haleluya. Wapendwa, nyumbani hakuna furaha tena. Baba ana hasira wakati wote, watoto wanalia, waoni tumaini katika nyuso za wazazi wao. Mama na huzuni, baba na hasira, hakuna anayemsikiliza mwingine, hakuna masikilizano. Nyumbani hakuna furaha tena. Nyumbani palipokuwa panawakilishwa na maneno mbalimbali yakisema jisikie nyumbani. Hii leo neno jisikie nyumbani usilitaje taje. Kuna wengine hawajisikii nyumbani, wanajisikia angalau aende kazini, achoke kule na kazi, achoke kule na jembe, kuliko kurudi nyumbani akutane na mama kuku. Mnamfahamu mama kuku? Wakati wote ni kelele. Kwe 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 kwe, ulikuwa wapi? Kwe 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 kwe, kuja na nini? Kwe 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 kwe, ulikuwa umesimama na nani? Kwe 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 kwe. Mama kuku anasema bora nibaki kazini. Gubu limetawala katika nyumba za watu. Oh, tumaini. Lakini tunu ya upendo wa kweli imevunjwa na kutoweka. Mungu aliweka ndani yetu tunu ya thamani ya upendo ambayo Adamu alipoumbiwa yule mwanamke mrembo, oh, Adamu akachanganyikiwa, network ikakata. Anasema huyu ni nyama katika nyama yangu. Wewe ulishaona nyama inatembea wewe? Subutu. Eti huyu ni mfupa. Yaani hata kutamka tu kwamba huyu dada ni mrembo, Adamu anachanganyikiwa. Anasema huyu ni mfupa katika mfupa. Mfupa utatembea bila mtu. Tumai, Mungu aliweka tunu ya thamani katika moyo wa mwanamume yule ambaye ni design ya Mungu. Upendo wa thamani wa kumthamini yule kiumbe ambaye ni msaidizi wake kulingana na maandiko. Oh, hii leo baba anaamua kuanzisha mahusiano nje ya ndoa yake, na anaamua kulea watoto wasio wa kwake wakati wa kwake hata mahali pa kulala hawana. Tunu ya upendo imevunjwa vunjwa ndani ya mioyo ya watu. Heshima, utii, unyenyekevu ambao aliumbiwa mwanamke ndani yake kama kusudi la Mungu lilivyo, na akaambiwa, ewe mwanamke, mtii mwenzi mume wako. Oh, mama sasa hivi naye anataka kuwa baba, anataka akorome, familia zinahema.
Zinahitaji kupepelewa. Kila mmoja yuko tayari kufuata sehemu yake. Wale mnaoendesha barabarani, wapendwa, na wakumbusha, kama sheria ya nchi yako, sheria za barabarani nchini kwako ni kuendesha kushoto, na kukumbusha, endesha sehemu yako. Haleluya. Mama, ukiacha kuendesha sehemu yako, ukakata kona kuingia kuendesha upande wa baba, na kuhakikishia lazima upate ajali. Na hiyo ajali ni mbaya sana. Endesha upande wako, utakuwa na furaha zaidi. Kila mmoja wetu anahitaji tumaini la milele maishani. Kila mmoja wetu. Hizi ni baadhi tu ya changamoto katika familia zinazopelekea tutafute tumaini la milele. Nitataja kwa uchache, lakini zingine tutaendelea kukutana nazo wakati masomo yanapoendelea. Jambo la kwanza, ukosefu wa maandalizi ya kutosha kwa maisha ya familia. Watu wengi wameoa kwa sababu ya rika. Wewe umekuwa mkubwa, dadako ameolewa, hizo ng'ombe zake chukua na wewe uolee. Mila na desturi zinasema hivyo, anaenda kuoa. Wewe wenzako wote mliomaliza nao darasa la 7 sasa wameoa, wewe uko wapi? Kwa hiyo mtu anaoa bila sababu za msingi. Au mwingine anaoa anasema, oh, kwa sababu nimempa mimba ngoja nimuoe. Wapendwa, ashakumsi matusi, yule uliyezini naye hujakusudia kumuoa atabaki kuwa mzinzi mwenzio. Tulizana, tafuta sababu ya msingi ya kuanzisha maisha ya familia. Haleluya. Wapendwa, dhambi inapotendwa haipaswi kubembelezewa na kuongezewa na kufunikwa funikwa ili kukuletea matumaini moyoni mwako. Dhambi baki kuwa dhambi, ikibatizwa kwa jina lingine inakuletea majuto na manunguniko katika maisha yako yote. Ili kutimiza ahadi na kuishi kwa karibu na mwenzi, mtu anahitaji kukuza ujasiri. Oh, ujasiri ule umetoweka hii leo. Mtu analia taabu, ni mtu mzima. Huwa nawaambia wababa kwamba hivi unapokuwa mke wako anaenda kujifungua, sema mm. Alafu siku hiyo anaenda kujifungua ndio unaenda kukopa hela ya kumtolea mke wako hospitali. Eti mimba iliingia siku hiyo. Ulikuwa wapi kujiandaa? Ule ujasiri wa baba uko wapi? Ule ujasiri wa mwanaume mwenye maono, mbeba maono, ambaye analiona tatizo ndani ya familia yake, analitafutia mlango wa kutokea, na akija anakuwa ni mjasiri. Mama akimwangalia baba, si unajua kuna shida, anamwambia usiwe na wasiwasi, hilo litakuwa sawa. Mama anamwamini, watoto wanamwamini, kila mmoja anamtegemea. Ule ujasiri uko wapi? Unaoa bila kuwa na maandalizi ya kutosha ya kuanzisha maisha ya familia, matokeo yake unaishia kushindwa maisha na kurudisha familia nyumbani, kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Wapendwa, matumaini hayapo. Watoto hawana matumaini, mke hana matumaini, maana kichwa cha familia haaminiki. Kadhalika upande wa pili, mume hana matumaini, watoto hawana matumaini. Yule ambaye ni mratibu wa shughuli zote za nyumbani anakuja nyumbani usiku akiwa na kucha ndefu, hawezi hata kufua soksi ya mume wake. Wapendwa, matumaini hakuna tena. Tunaendesha maisha kibabe, tumaini liko wapi? Uvumilivu umetoweka, ukarimu umetoweka, msamaha umetoweka. Watu wanaishi kwa kukosa maandalizi ya kutosha kwa ajili ya maisha ya familia. Lakini jambo la pili, matumaini yasiyo ya kweli ya upendo wa kimapenzi. Wapendwa, hii leo sinema, runinga, riwaya, hadithi ndefu na fupi fupi, TikTok na kwa aina zake na vingine vyote ambavyo unavitazama, viklipu vidogo vidogo, vinatoa picha ya uhusiano wa ndoa isiyo ya ukweli. Kupitia uchochezi huu watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa na matatizo mengi tayari. Mtu anapotazama tamthilia ya usaliti, kichwa chake, by beholding they become changed. Kwa kutazama wanabadilishwa, anahisi mwenzi wake kile kinachoonyeshwa katika ile tamthilia, anaondoka nacho mzima mzima, anaenda kumkabidhi mwenzi wake yale machangamoto. Kumbe mwenzi alikuwa katika jambo jema akitenda, mama ametoka katika luninga yake akiwa na mtazamo hasi wa mahusiano, anayabambika kwa mwenzi wake, inakuwa uhalisia, familia zinayumba, ugomvi unazidi, kumbe hakuna lolote. Ni mtazamo ambao umetengenezwa na vyombo hivi vya sinema, televisheni, riwaya na hadithi mbalimbali ambazo zinapotosha ukitazama katika mtazamo ambao ni hasi.
Wapendwa, vyote hivi vimeletwa kutufundisha, lakini wakati mwingine tukivitazama na kuvitilia maanani vinatubadilisha na kudhani ndio uhalisia wa maisha. Sema mhm. Wapendwa, ukisafiri katika basi nchini kwetu hapa, utaangalia tamthilia za watu waliovaa wazi wazi. Nisiseme walivaa uchi, wamevaa angalau ka kitambaa fulani kanakofanana na nguo. Na aina ya michezo wanayocheza inahamasisha ngono. Ukitoka katika ile safari ya masaa 8 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma au Dar es Salaam mpaka Mbeya, masaa almost 10 na kitu, wapendwa, unatoka ukiwa kichwa kimevurugika. Ukitoka pale unatafuta nani aende kukunengulia kama yule. Sema oh, oh. Wapendwa, hali sio shwari tena. Kupitia uchochezi huu watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa na matatizo mengi. Vyombo vya habari vinasisitiza upendo wa kimapenzi wa mchanganyiko usiokabiliana na hali zisizokubalika. Kila mmoja anatoka kwenye tamthilia anaona maisha ni kuhudumiwa, maisha ni kutendewa hivi, asipokutendea hivi mfanye hivi. Kadhalika watoto wanatazama, aliyekukosea lazima umpige bastola afe. Wapendwa, tunatoka pale wazima wazima kama tulivyo. Magomvi yanatawala katika nyumba zetu, maana tumebadilishwa kupitia kutazama kwetu. Tunahitaji tumaini, tunahitaji tumaini. Ukosefu wa elimu kuhusu maana sahihi ya ngono. Wanadamu wanatoa maana nyingi tata kuhusu ngono. Inachukuliwa kama ni kucheza tu, sio dhambi tena. Ni kucheza tu, ni mchezo sawa na michezo mingine, na asiyeicheza anaonekana wa ajabu. Oh, inaonekana kama ni tendo la furaha tu na kufurahishana. Inaweza kutumika kubembeleza, kuhamasisha, kama shukurani kwamba nilikutendea hiki, nimekupa kazi, nimekusaidia hili, na wewe unilipe. Watu wanalichukulia kama swala lililo la kawaida tu, kuwasiliana au kutoa furaha na kuonyesha upendo. Hakuna tafsiri yoyote ambayo inaonyesha kuna uhusiano kati ya upendo na kutoa tendo la ndoa kinyume na utaratibu wa mbingu. Hapana. Sema asante kwa njia zingine, lakini sio kwa kutoa mwili wako. Halo. Hapana. Inaweza pia kutumika kwa ubinafsi ili kutawala, kufanya mazungumzo, kupunguza mvutano. Ah, umegomba mno, umenisumbua mno, aya sasa. Oh, oh. Ni tafsiri na ukosefu wa elimu kuhusu maana sahihi ya tendo hilo ambalo ni takatifu na Mungu aliliweka kwa ajili ya walio katika ndoa peke yao. Hata kuadhibu au kutoa dhihaka. Wapendwa, mabadiliko makubwa ya duniani yametokea, na hivyo mabadiliko yanakataa maadili na kubadilisha kwa ukali jinsi ya kuishi. Umri wa ndoa umekuwa mkubwa na hivyo imetosha, ngoja nibadilishe mwelekeo. Hayo ni mabadiliko makubwa. Ongezeko la talaka tulisoma jana hapa, familia zilizovunjika, ukosefu wa ajira, kupuuza kwa wazee, maadili ya wazee. Watu wazima wakisema, vijana wanaona kama huyu naye, hayo ni ya enzi zile. Hata kama jambo lilikuwa ni jema, vijana hii leo, watoto hii leo hawaamini maonyo na mashauri ya watu wazima. Wapo wanaishi wakidhani wanajua mengi kuliko watu wazima. Wapendwa, kuhamia mijini pia imekuwa ni changamoto. Mtu ametoka kijijini kaenda mjini, ghafla kafika anazibukia mji, anavuruga kile ambacho kilikuwa ni maadili. Badala ya kujifunza taratibu, maisha yaelewe taratibu, akihamia mjini anaenda anaudaka ule mji, unamvuruga kichwa, anakuwa sio yule tena. Yote haya yamekuwa ni tatizo. Lakini mikakati ya kisiasa ya kupata hadhi za kisheria ni tishio kubwa kwa taasisi ya ndoa na familia. Wapendwa, watafiti wanaonyesha kwamba kwa kujua tu kwamba huyu akiniumiza nitaenda kisheria, inakunyima uwezekano wa kutafuta uvumilivu, wa kutafuta suluhu amicably, yani kutafuta suluhu katika hali ya mazungumzo, ya hali ya kujaliana na kusikilizana. Maana umeshaambiwa na wanaharakati kwamba wewe akikufanyia hivi haki yako iko huku, njoo tukusaidia, atakupa kila kitu. Yote hayo ukiyachukua bila mtazamo wa kiroho yanakuvuruga rafiki, na hatimaye utavurugukiwa kabisa kabisa. Tutegemee nini katika masomo haya tunapoelekea mwisho sasa? Tutegemee nini katika masomo haya? Tegemea upande wa vijana, tegemea kujifunza changamoto za vijana kuhusu mtazamo wa kazi. Tegemea kujifunza nadharia ya kuchagua mwenzi wa maisha, ambazo kuna nadharia nyingi, mojawapo ni compatibility.
Proximity compensation. Yote haya nitakutafsiria vizuri katika mada zinazokuja. Hizi nadharia zitakusaidiaje kupata mwenzi wa maisha? Tunapoangalia swala zima la kufidia, compensation, kwamba ikiwa mwenzi uliyempata basi ni mrembo, je, huu urembo, ana udhaifu labda ni mfupi kwako wewe, maana ufupi wengine ni faida kwao. Usichukulie kwamba ni udhaifu kwako wewe, umeona kwamba ni shida. Je, ana roho nzuri? Basi ule ufupi wake unafunikwa na roho nzuri, na hivyo unampa maksi 100. Haleluya. Ni nadharia inayolipa na zingine nyingi ambazo tutajifunza. Lakini kwa vijana tutajifunza kanuni ya muonekano katika jamii inayokubalika. Lakini tutajifunza mambo yasiyo ya msingi kuhusu kuoa na kuolewa, lakini tutafuta namna bora ya kukabiliana na migogoro katika mahusiano. Lakini kwa ndoa, je, wanandoa, tutajifunza kutambua haiba kama chanzo cha furaha au huzuni katika ndoa. Tutajifunza wazo zima la mawasiliano katika ndoa, usimamizi wa fedha katika familia. Tutajifunza kitu kinaitwa work life balance, mizania ya kazi na familia. Kuna watu ambao wana ndoa zinaitwa ndoa za Bluetooth, mume Mwanza, mke Mtwara. Tutajifunza faida na hasara zake, utarajia kujifunza. Lakini kuna athari za matumizi ya vifaa vya elektroniki katika mahusiano. Kuna njia za utatuzi wa migogoro unapoishi na ndugu au extended family, ndugu wa mwenzi, mkwe, mama mkwe, baba mkwe, utegemee nini na jinsi ya kutatua. Lakini kanuni za maisha kabla na baada ya kustaafu, na jinsi ya kukabili huzuni baada ya kuondokewa na mtu aliye karibu na wewe, tutajifunza hapa. Na hatua ya mwisho tutajifunza tumaini la milele kwa watoto wako. Haleluya. Wajibu wa baba katika malezi na mchango wake kwa ajili ya nidhamu na haiba ya mtoto wake, lakini wajibu wa mama katika malezi na ustahimilivu wa mtoto wake, matumizi ya vifaa vya elektroniki katika uwezo wa kumakinika na athari zake katika ufaulu wa masomo darasani kwa mtoto wako. Lakini mwisho ni kanuni bora za malezi yatakayoleta tumaini kwa familia yako. Mungu akubariki. Lipo tumaini la milele kutoka kwa Yesu. Jipange kubarikiwa katika mikutano hii. Bwana akubariki sana.